Jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya Happiness. Jana kaka yake alienda shuleni, kulikuwa na kikao, akaniambia nikuletee salamu, akaniambia mama, mpelekee salamu babangu wa kiroho, nimepata division 2.
Amen.
Na jinsi nilivyotoka ilikuwa ni mbali, ilikuwa ni division 4, lakini baada ya maombi na ile hospitali aliyoenda nayo shuleni, ananiambia kila mtu anamuuliza hii ni nani, ananiambia ni babangu wa kiroho.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu amepata division 2 na amesema muombee kwa ajili ya mtihani ili apate 1 kabisa.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Na hajawahi kupata hiyo. Hajawahi kupata hiyo.
Alipata mwanzo kabla hajaanza kuugua alikuwa anapata 2, lakini baada ya kuugua mara kwa mara akarudi mpaka 4, akarudi 3.
Si.
Lakini juzi ametoka matokeo yuko 2.
Tu, haleluya. Yaani baada ya kuja kwenye madhabahu, Mungu amemtendea miujiza.
Baada ya kuja kwenye madhabahu. Na natamani umuombee sana, na ameniambia akipata simu ya mwalimu atakupigia.
Ashe. Amen.
Amina.
Amen. Natamka kwa jina la Yesu, imani yake inakuja. Tena yawe wa kwanza.
Amen.
Kanisa.
Amen.
Nina jambo la kumshukuru Mungu. Juzi nimekuja kwenye ibada ya kuosha miguu, namshukuru Mungu nimekuwa mwepesi.
Amen.
Mtoto wangu naye alimaliza chuo. Nikashukuru Mungu alipata kazi, lakini akapata mfadhili juzi, akamwambia akaendelee kusoma.
Amen.
Na yule dada naye ilikuwa anamleta hapa, Mungu amemfungua na yeye, lakini amepata na yeye mtoto wake amepata ufadhili, ameniambia nilete ushuhuda, maana bwana yake amemwambia asije tena ili kanisa, maana anaharibu mambo yake.
Anaharibu mambo yake, maana alikuwa mchawi mume wake. Alimshirikina mume wake. Mambo yake yameharibika kabisa.
Mambo yake imeharibika kabisa, kwa hiyo akamwambia asije tena.
Asije kwenye hili kanisa. Nani mtu jamani ndio na shetani. Sisi tunaharibu nguvu za giza.
Kwa hiyo namshukuru Mungu naye sasa atafanya, anaogopa kupigwa.
Na akamsikiliza mume wake kweli?
Kwa kweli amemwona Mungu, amepata naye mfadhili mtoto wake. Alikuwa analishwa vyakula vya kuzimu, amesema sasa hivi silishwi tena. Hata akipelekwa kule anaambiwa asipewe nyama, maana ameenda pabaya.
Ameenda pabaya.
Ameenda pabaya.
Unasikia madhabahu jamani inajulikana eh? Ni pabaya huku kwa shetani.
Kwa hiyo kwa kweli anamshukuru Mungu, na mimi namshukuru Mungu sana. Amesema nishukuru Mungu atakuja. Siku hayupo atakuja.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu. Kuna vita ambayo ilikuwa imeinuka kweli wiki iliyopita. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu anasema hawezi kufanya jambo lolote kabla ya kutujulisha.
Amen.
Basi kukawa na vita vya aina nyingi kwenye familia. Ya kwanza, kuna mdogo wangu akawa anaumwa sana kama wiki 3 na hajaniambia. Ile siku imefika Jumanne akawa katika, yani ananipigia usiku kama saa 1:30, lakini hali yake sio nzuri. Akasema sijui kama panakucha niende hospitalini. Basi nikamwombea. Nikamwambia Mungu hata kama yule afiki tena hapa, lakini tulivyoanza huduma kule chini ndiye alinionyesha hapa na alitoa sadaka yake. Kwa hiyo nikawa nimemkumbusha Mungu kupitia ile sadaka yake aliyotoaga kule chini.
Amen.
Yaani naambiwa saa ile ile alishangaa kwamba anasema akawa na hema, yani anahema kwa kishindo. Ile hali ikamwachia, alijikuta ni saa 6:30 yuko amelala kwenye kochi, ndo anakumbuka hajafunga mlango, hajajifunika, akashangaa mpaka sasa hivi ni mzima wa afya, asikia yale maumivu.
Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Hallelujah. Hakusikia maumivu tena.
Hakusikia, na ule mguu ulikuwa unamuuma mpaka umevimba, anasema anasikia kama mishipa yani inapasuka.
Amen.
Lakini baada ya maombi akasikia kama ubaridi fulani na ile, na ni mzima mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Mpaka sasa hivi ni mzima na ana amani ya kudumu.
Ndio kabisa.
Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo jamani.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu Jessica. Alikutana na vita ya ajabu shuleni. Akainikiwa na vita kwamba walimu wanamshinikiza kukiri uovu fulani kwamba wamemsingizia jambo. Akasema mimi ninaapa kama Mungu aishivyo, sintakiri. Kwa hiyo walimpiga kweli. Wakampiga, wakampiga vizuri. Lakini alisema sintakiri. Basi katika ule msimamo wake akasimama akasema, we mwalimu unijui. Kwa hiyo akawa na mabishano na mwalimu wake kiasi kwamba ililetea walimu wake hofu. Kwa hiyo mtoto akawa sasa hata kupata namna ya kunipigia simu wamemblock ule mtoto. Lakini Mungu ni wa ajabu jamani, na Mungu anatutetea kwa viwango vya juu.
Amen.
Alipita tu mfanyakazi akamuona akasema huyu binti sio kawaida yake. Akamwambia mimi nakuachia simu. Yaani fanya kama ni sekunde 2 kuiba. Lakini sasa mtoto alivyonipigia simu hawezi kuongea. Anabaki kusema tu mama. Yaani ninachosikia tu ni mama. Jessica una shida gani?
Nikapata shida kwa kweli. Ulikuwa ni muda wa jioni ile tumemaliza ibada hapa. Nilipata hali ambayo sikuielewa, maumivu makali mno. Nikasema mtoto hii vita alionayo si ya kawaida. Nikajaribu mimi kupiga simu kwa walimu, hakuna anayepokea. Nikasema sasa hapa si hawapokei. Nikaja hapa madhabahuni, Neema bado anabeba vitu vyake, nikawa naongea na Neema, nikakanyaga madhabahu, nikasema naondoka na mamlaka ya madhabahu. Mimi ninachokijua ni kimoja tu, nitajua ukweli wa hili jambo, lakini Mungu, yani wewe pita mbele, mimi nakuja nyuma. Nikalala usiku ule, Mungu akanionyesha vita na nikashinda.
Amen.
Pamekucha ile siku ya Alhamisi asubuhi, niko njiani naenda muda wa saa 1:30 ananipigia yule dada ambaye alimpa mtoto simu, ananiambia, kwani mama umesema unakuja huku? Nikamwambia mimi sijasema lolote wala sina taarifa, sijatoa popote taarifa. Akasema mbona walimu wana haha, mbona walimu wameshtuka, wameitana vikao vya asubuhi, yani kwamba wanataka kumfunika yule mtoto asifanye nini, hata ikitokea umekuja yeye akane tu kwamba ndiye alikuwa na makosa. Basi mimi nikaenda, walivyoniona wakashtuka. Nikasema, mwalimu mkuu akaniuliza, umekuja kufanya nini mapema hivi? Nikamwambia nimekuja mwalimu. Una amani? Nikamwambia sina amani. Umekuja kwa amani? Nikamwambia sijaja kwa amani wala sio kwa vita. Naomba uniambie Jessica ana shida gani? Cha. Yule mwalimu alishtuka jamani. Akawaita walimu wenzake chap chap pale, tukaongea. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu amejitukuza.
Amen.
Na Mungu tuliye naye mahali hapa ni Mungu wa ajabu.
Amen. Utisho umeenda.
Anakuvalisha utisho wa ajabu.
Kila mtu amechanganyikiwa.
Unajua umefika pale ni ofisi za watu, kuna yani watu wako ofisini kwao, yani ni kama mtu aje kwako alafu anakuamrisha toka nje, ingia. Ndivyo nilichokiona kitu cha ajabu.
Hallelujah.
Yani ni mamlaka ya ajabu.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utisho wa madhabahu. Mamlaka ya ajabu.
Mamlaka ya ajabu. Nikawa nawaambia walimu nataka kuongea na mwalimu wa taaluma na mwalimu wa nidhamu, wanatii, wale wengine wanatoka. Na haya walimu ingieni, yani naamrisha ninavyotaka mpaka mwisho wa ile kesi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walishangaa wakabaki kusema hawa ni Wamasai au ni mchanganyiko na Wameru, mbona ni wakali sana?
Kuna shida gani? Mbona unaotisha sana? Amen.
Akasema yakini kule kwao Masaini labda na wanawake wanachinja. Tukasema mimi sisi hatuchinji.
Amen.
Yani nikamwambia wanawake hatuchinji, lakini tunapita popote kwa sababu ya hili jina la Yesu liloko ndani yetu, na ninachokitaka hapa ni haki.
Amen.
Unajua yule mwalimu alipata shida, walimu walipata shida jamani ya ajabu. Yani utisho ulikuwa ni mkubwa. Ninachopenda kumshukuru Mungu kuliko vitu vyote ni kwamba yani ile pale tunafanya mahojiano, yani mtoto alivali, yani ile hali ilimuondoka, akavaa ile hali yake ya kawaida, akawa na tabasamu na amani.
Amen.
Basi mimi ninachomshukuru Mungu cha pili ni nini? Mkuu wa shule kesho yake akanipigia. Akasema alikuwa naumwa, lakini ulivyokuja niliumwa dabo. Tumeumwa stafu nzima tunaumwa.
Wote.
Lakini tunakushukuru Mungu, tunakushukuru mama kwa sababu umetuponyea majeraha mengi. Umekuwa msaada. Maana mimi nilifika pale nikasema sisemi kwa ajili ya nafsi ya Jessica tu, nasema na nafsi zingine ambazo zinateseka na kufanyiwa vita kama huyu mtoto. Kwa hiyo nyewe walimu, kama kuna chochote mnachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya watoto wetu, ni hakika na ni kweli kwamba huo moto mnaowashia utawala na utawala na watoto wenu. Kwa kama kuna watoto ambao mmewaingiza katika kundi hili la uovu na si kweli, jueni hapo kuna shida. Wakaanza kuogopa. Kwa baada ya pale naondoka, wakaitana tena vikao, wakawekana sawa, wakaita watoto paredi, wakawekana sawa. Yaani anashukuru kwamba kuna uponyaji mkubwa umepita pale kupitia yule mtoto.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki pekee namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Ijumaa nilikuwa naumwa, miguu ilikuwa ni mizito. Barabara nzima naimba tu, nakuja nasema, namwambia Mama Elisha, yani mimi nimechoka na buruza miguu, yani nimechoka miguu hainyanyuki. Natembea kwa kuburuza tu, kwa kuburuza. Mama Elisha ananiambia nini? Nikamwambia ise, mimi sijielewi kwa kweli. Yaani mwili sio wa kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu nilivyokuja mkesha hapa.
Nilivyoondoka, yani miguu ilikuwa ni mepesi mpaka leo. Yani hata nikija tulivyo nao ile miguu hapa nikaondoka.
Ulivyonawa miguu.
Yani mpaka sasa hivi miguu yangu ni mepesi.
Mepesi kama buluu.
Yani nikitembea unatania si, kama sio mimi nilivyokuwa nakuja najiuliza hivi ni miguu yangu au mbona ni mepesi sana. Yani dakika 2 dakika 10 nimeshafika hapa kanisani. Yani sina uzito wote barabarani.
Amen.
Mungu awabariki sana mtumishi.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Asante sana.
Fiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea, lakini namshukuru Mungu toka nimefika hapa sijawahi kuumwa tena, maana kila baada ya wiki 2 naumwa.
Kila baada ya wiki mbili unaumwa.
Na nikisema niende nyumbani, nyumbani hawanitaki, anasema ukija huku utaumwa zaidi.
Utaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unapeleka magonjwa nyumbani. Jamani.
Nikienda tu anaogopa, anasema usije kwa sababu utakuwa unaumwa. Lakini toka nimefika hapa sijawahi kuumwa tena.
Hujawahi kuumwa tena.
Ndio.
Umepata amani mpaka leo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Na uzidi kupata amani maisha yako yote.
Amen.
Amen.